Appreciate the Lord, appreciate the Lord as we sit. Appreciate Jesus well, well, well in Jesus' name. Let us be seated. Let us all be seated in the presence of God. Indeed, the power of God is in this place.
Hakika nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
As we have heard from those men who were testifying earlier,
Kama vile tumesikia kwa wale ambao wameshuhudia mahali hapa.
this is to tell you that God is moving mightily on this altar.
Hii ni kukueleza Mungu anatembea kwa njia ya ukuu sana katika madhabahu haya.
Doesn't matter what you are going through, the presence of God is here to deliver and settle your case.
Haijalishi unapitia nini. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa kukomboa.
I want to thank God
Nataka kumshukuru Mungu
and I salute the prophet of God in absentia and salute the man of God in absentia.
na kuheshimisha mtumishi wa Mungu hata wakati hayuko hapa.
He has been a blessing to us.
Amekuwa baraka kwetu sisi.
I want to tell you that our lives have never been the same again.
Nataka kueleza maisha yetu haijakuwa kawaida tena.
This anointing has taken us to levels.
Upako huu umetupeleka viwango
And I want to tell you, great things are yet to come in your life.
na mambo makuu yako karibu kukuja katika maisha yenu.
It is within the plan and the purposes of God for you to be here today,
Ni katika mipango ya Mungu uwe mahali hapa siku ya leo,
because your life will get a turnaround.
kwa sababu maisha yako itapata mzunguko.
We want to go straight to the Word of God.
Tuenende katika neno la Mungu.
Remember Matthew chapter 4 verse 4 and Luke chapter 4 verse 4.
Mathayo 4:4 na Luka 4:4.
Maandiko inasema, the Bible says that man cannot live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God.
Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu.
This is to tell you, without the word of God, you are nothing.
Hii ni kukueleza bila neno la Mungu wewe ni bure.
The word of God is the only manual of where we are going.
Neno la Mungu tu ndio litakuonyesha kule unakoenda.
If you lack the word of God, you lack direction in your life.
Ukikosa neno la Mungu umekosa mwelekeo katika maisha yako.
That is why today we are gathered in this particular place to hear the voice of God.
Ndiposa siku ya leo tumeungana hapa kusikiliza sauti ya Mungu.
Go with me to the book of Daniel, chapter number 6, verse 9, 10, verse 9 and 10.
Danieli 6 mstari wake wa 9 hadi 10.
I want to be reading this particular scripture in NIV translation. The Bible says, if we can get it at our portals, it will be better for everyone to read. The Bible says, this is NIV translation, Daniel 6, verse 9 and 10. So King Darius put the decree in writing, verse number 10. Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened towards Jerusalem. 3 times a day he got down onto his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before.
Danieli 6 mstari wake wa 9 na 10 linasema hivi: kwa hivyo mfalme Dario akatia sahihi amri hiyo na marufuku hayo. Lakini mara tu Danieli alipojua kwamba amri hiyo imetiwa sahihi, alienda nyumbani kwake na madirisha ya chumba chake kilichokuwa darini yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu.
God bless. Yes.
Na mara tatu kwa siku alipiga magoti na kusali na kumsifu Mungu wake kama alivyokuwa akifanya kwa ukawaida kabla ya mambo hayo.
God, we thank you for your word.
Bwana, tunakushukuru kwa neno lako.
Bless your word
Bariki neno lako
and cause your word to bless your people.
na sababisha neno lako kubariki watu wako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Today we are talking about seeking the face of God even in tough times.
Leo tunazungumzia kutafuta uso wa Mungu hata wakati mambo ni magumu.
I want to echo what the man of God has been teaching from this particular altar,
Nataka kutia mkazo kwa kile mtumishi wa Mungu amekuwa akifunza kwa hii madhabahu,
that anything about Jesus must attract attacks.
ya kwamba chochote kinamhusu Yesu lazima kivutie mashambulizi.
It doesn't matter that you are a Christian, the devil will still fight you.
Haijalishi hata kama wewe ni Mkristo, shetani bado atapigana na wewe.
The reason why believers are losing battles is because
Sababu kuu ambayo waumini wanapoteza vita
it is because they want to seek the face of God when everything is okay.
ni kwa sababu wanataka kutafuta uso wa Mungu wakati mambo ni sawa sawa.
I came to tell you the devil will never give you any time for you to seek the face of the Lord freely.
Shetani hata kuruhusu utafute uso wa Mungu bure tu.
It is not, this is not your case alone.
Hii si shughuli yako peke yako.
These things have been there even in the Bible times.
Hii mambo imekuwa hata wakati ya awali.
The Bible says, where we've read in Daniel chapter 6 verse 9, the Bible says, where we have read in Daniel 6 verse 9,
Biblia inasema pale tumesoma Danieli 6 mstari wake wa 9
that a king stood up and wrote and passed a decree.
ya kwamba mfalme alisimama na akapitisha jambo fulani.
Remember, a decree of a king cannot be altered.
Kumbuka mambo ya mfalme hayawezi kanushwa.
But the Bible says when Daniel had this particular decree from this particular king,
Lakini wakati Danieli alisikia hivyo,
the Bible says he went up to the house of prayer.
Biblia inasema Danieli alienda juu mahali pake pa uombezi.
The Bible does not say Daniel went down. He went up to the place of prayer.
Biblia isemi Danieli alienda chini, alienda juu mahali pake pa uombezi.
When tough times come down, you don't need to go down. You need to go up and seek the face of God.
Wakati changamoto zinakuja katika maisha yako, ustahili kwenda chini, lakini utazame juu, utafute uso wa Mungu.
If you check well the Bible, you will realize men and women who brought a change in their generation.
Ukitazama Biblia utaona watu ambao walileta mabadiliko katika vizazi vyao.
These were men and women of prayer.
Hawa walikuwa watu wa maombi.
Daniel, the Bible says, if you check well the record of Daniel, if you check well the record of Daniel as far as prayer is concerned,
Alikataa maamuzi ya mfalme kulingana na vile
if you check well the record of Daniel, you will realize he prayed 3 times a day.
utagundua aliomba mara 3 kwa siku.
This is to tell you, this is a man who was so consistent in seeking the face of God.
Utagundua huyu ni mtu ambaye alifuatilia sana kutafuta uso wa Mungu.
The only difference that will come in your life, it will be as a result of you seeking the face of God.
Utofauti tu utauona katika maisha yako wakati utatafuta uso wa Mungu.
This morning we were being taught about intimacy with God.
Asubuhi ya leo tulikuwa tunafunzwa kuhusu mahusiano ya karibu na Mungu.
You cannot bring any change in your generation until you are so intimate with God.
Hauwezi leta mabadiliko katika kizazi chako mpaka ukuwe na mahusiano ya karibu na Mungu.
One of the ways of getting this particular intimacy with God, it is, yes,
Njia moja ya kupata kukaribia Mungu zaidi ni kupitia maombi.
it is through prayer. I want to tell you, I want to challenge you that there is no force on earth that is so powerful like the force of prayer.
Nataka kutia changamoto nikwambia kuna nguvu ambayo ina nguvu zaidi kuliko nguvu ya maombi.
I know you've been going through a lot.
Ninajua umekuwa ukipitia mengi.
Have you tried prayer?
Je, umejaribu maombi?
Have you tried seeking the face of God?
Je, umejaribu kutafuta uso wa Mungu?
Because it is in the seeking of the face of God where our help is lied.
Ni kwa kutafuta uso wa Mungu ndiposa tunapata msaada wetu.
The Bible says when Daniel had this particular decree, he never panicked.
Wakati Danieli alisikia hivi, hakuwa na shaka.
One of the tricks the devil is putting across believers is fear and panicking.
Kitu moja shetani anatumia kwa waumini ni uoga.
You cannot embrace the promises of God as a believer when you are under fear and the threat.
Huwezi kuwa katika uwepo wa Mungu wakati uko chini ya uoga.
The Bible says God has given us, Jesus was given a name that is above all names in heaven, earth, and beneath.
Biblia inasema Kristo alipewa jina ambalo liko juu ya majina lote mbinguni na duniani.
You don't need to fear anything.
Hauhitaji kuogopa lolote.
Go before the Lord in prayer,
Enenda mbele za Mungu kwa maombi
and you will get the solution of what is affecting your life.
na utapata suluhu ya changamoto ya maisha yako.
I know we've come to church today expecting to receive from God.
Najua tumekuja kanisani na matarajio ya kupokea kutoka kwa Mungu.
I know some of us are going a lot.
Najua wengi wetu tunapitia mambo mengi.
What we are going through is unexplainable.
Kile tunapitia hakiwezi elezeka.
But let me tell you something. We serve a God who is more powerful.
Lakini wacha nikueleze, tunatumikia Mungu ambaye ana nguvu zaidi.
When Daniel got this particular report, the Bible says he went up to pray.
Wakati Danieli ilipata ripoti hii, alienda juu kwa maombi.
The Bible says he went to his knees to call upon the name of Jesus.
Biblia inasema alienda kwa magoti yake kuliitia jina la Yesu.
If you can be able to kneel before God, then I want to tell you, you will stand before any situation.
Ukiwa na uwezo ya kupiga magoti mbele ya Mungu, utasimama mbele ya hali yoyote.
The reason why situations and conditions are overwhelming us,
Sababu kuu ya kwamba hali zetu zinatuweza
it is because we are not ready to kneel before God in prayer.
kwa sababu hatuna utayari ya kupiga magoti mbele za Mungu kwa maombi.
I like what the man of God has been teaching from this particular altar,
Napenda kile mtumishi wa Mungu amekuwa akifunza katika haya madhabahu,
that persistence in anything you are doing as a believer is very important.
ya kwamba tukitilia mkazo kwa kile tunafanya kama waumini ni ya muhimu sana.
You can do many things, you can do great things, but if you are not persistent, then you cannot move the heart of God.
Kama hautafanya mambo yako na mkazo, hauwezi songeza moyo wa Kristo.
This is to tell you, if you read well chapter 6 of Daniel,
Ukisoma hicho kitabu cha Danieli 6,
you realize Daniel was a man of prayer.
utagundua ya kwamba Danieli alikuwa mtu wa maombi.
This man at the age of 80 years
Katika miaka yake ya 80
is the time this man was being thrown into the lion's den.
ni wakati alitupwa kwenye tundu la simba.
At the age of 80 years, this was an old man. This was an old man.
Huyu alikuwa mtu mzee,
But he realized the power in prayer.
lakini jua nguvu katika maombi.
The Bible says when he went to this particular room, in the upper room,
Biblia inasema wakati alienda kwenye chumba chake,
he never hesitated. He went straight to call upon the name of the Lord.
hakuwa na mashaka, alienda moja kwa moja kulitia jina la Yesu.
And the Bible says he gave thanks to God just as he had done before.
Biblia inasema alimshukuru Mungu kama vile alifanya awali.
This was the culture of Daniel as far as prayer is concerned.
Hii ndio ilikuwa mbinu ya Danieli kulingana na maombi yake.
I want to throw a challenge to you. What are some of your cultures? Tamaduni zako ni zipi kama mwaminio? What are some of your cultures? Because one of the cultures of Daniel was prayer. The Bible says this man went before God in prayer
Biblia inasema huyu mtu alienda kwa Mungu katika maombi na Mungu akamsikia.
and God heard him. Let me say this, the men who were spending time with Daniel knew that Daniel was a man of prayer.
Wale watu walikaa na Danieli walijua Danieli alikuwa mtu wa maombi.
This is the reason why they had that opportunity to go before the king and accuse Daniel because of prayer.
Ndiposa walienda mbele ya mfalme na wakamwambia mfalme kuhusu maombi ya Danieli.
What are people accusing of you as far as faith is concerned?
Watu wanakuwekelea nini kulingana na imani?
Because without me living or moving by faith, then you will not impact your society.
Usipotembea na imani, hautakuwa na uwezo wa kubadilisha mazingira yako.
Daniel was a very important figure in those days because he remained steadfastly in prayer.
Danieli alikuwa mtu wa maana wakati hizo, kwa maana alibaki imara katika maombi.
If you check verse number 16, the Bible says, so the king gave the order, and they brought Daniel and threw him into the lion's den. Then the king said to Daniel, may your God whom you serve continually rescue you.
Mstari wa 16 inasema, basi mfalme akatoa agizo, nao wakamleta Danieli na kumtupa ndani ya shimo la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima atakuokoa.
How have you been serving God?
Je, umekuwa ukimtumikia Mungu vipi?
The Bible says, these kings told Daniel in the den of lions, that the God whom you serve continually,
Mfalme huyu akaambia Danieli, yule Mungu ambaye umekuwa ukitumikia,
may this God help you.
wacha huyu Mungu akusaidie.
I came to tell you this particular day,
Na kuja kuambia siku hii,
a part-time Christian
yule Mkristo ambaye hajafanya uamuzi kikamilifu,
cannot overcome, cannot overcome an everyday devil. Yani Mkristo wa nusunusu hawezi kushinda shetani ako katika nafasi kila wakati. You can't overcome the devil if you are partial. You can't overcome Satan if you are partial.
hauwezi kumshinda shetani kama uko nusu nusu.
The king told Daniel, the Lord God whom you serve continually.
Mfalme akamwambia Danieli, yule Mungu ambaye unatumikia kikamilifu,
You know, if you are going to bring any change in your generation, you must embrace prayer.
kama lazima ulete mabadiliko katika kizazi chako, lazima ukuwe mtu wa maombi.
If you check well, you realize David too was a man of prayer.
Ukichunguza vizuri utajua kwamba pia Daudi alikuwa mtu wa maombi.
The Bible says David prayed 7 times a day.
Biblia inasema Daudi aliomba mara 7 kila siku.
How many times have you been praying a day?
Je, unaomba mara ngapi kwa siku?
These men were not praying because things were conducive.
Hao watu hawakuomba kwa sababu vitu ni vinaenda vizuri.
They prayed even when they were going through tough times.
Waliomba hata wakati walipitia changamoto.
It is, you know, a prayer made in tough times is very much effective.
Ile maombi inafanywa wakati kuna changamoto ni maombi ya nguvu.
Psalms 34 verse 19.
Zaburi 34 mstari wake wa 19.
The Bible says, many are the afflictions of the righteous, but the Lord will deliver them from all.
Wenye haki wana mapito mengi, lakini Mungu atawakomboa kwa yote.
I came to tell you, the same on what the man of God has been preaching here, that many of the, you know, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him of them all.
Wenye haki wana mapito mengi, lakini Bwana anawakomboa kutokana nayo.
I came to tell you afflictions are still on the way.
Na kuja kukuambia mateso bado yako njiani.
If you overcome an affliction today,
Ukiweza kushinda changamoto siku ya leo,
this is to tell you God is giving you power to overcome the tomorrow's affliction.
yaani kusema Mungu anakupa nguvu ukashinde mapito ya kesho.
Afflictions don't come in life to destroy us.
Mapito hayakuji kutumaliza.
Afflictions in life as believers come to build us up.
Mapito yanakuja kwa maisha ya muumini kumuinua juu.
You know, you don't need to cry around, God, why me? What is happening in my life? I can tell you, when a challenge comes, it's a platform for you, for God to take you to another level.
Si wakati wa kulia, wakati changamoto inakuja ni nafasi Mungu anaitumia kukupeleka kiwango kingine.
Any challenge that comes on your way, it leaves you better and stronger.
Changamoto yoyote inakuja katika maisha yako inakuacha vizuri zaidi kuliko awali.
The Bible says Daniel went before God and he prayed.
Biblia inasema Danieli alienda mbele za Mungu na akaomba.
The Bible says he gave thanks to his God.
Biblia inasema alimshukuru Mungu.
I've realized something in life.
Nimegundua kitu katika maisha.
When you pray, you invite God.
Wakati unaomba unamwalika Mungu.
But when you give thanks, you involve God.
Wakati unashukuru unamhusisha Mungu.
Thank you, Jesus. When you pray, you invite God.
Wakati unaomba unamwalika Mungu.
But when you give thanks, you involve God.
Wakati unashukuru
Unamuhusisha Mungu.
Unamuhusisha Mungu.
Any prayer made in thanksgiving, it is so effective.
Maombi yoyote imefanywa katika kushukuru ina nguvu zaidi.
I've realized something. Any moment you go before the Lord in murmuring,
Wakati unaenda mbele ya Mungu na kunung'unika,
you cannot get effective results.
Hauwezi pata majibu.
The positive or rather effective results are gotten when men go before the Lord in thanksgiving.
Majibu yanapatikana wakati wanadamu wanaenda mbele za Mungu kwa kushukuru.
When this Shunammite woman met the servant of Elisha, when this Shunammite woman met the